A service, that we still have people who are behaving in the manner that we have seen. Mr. Speaker, I'd want to call on the President to ensure that the police that have been found to be behind the death of Ojwang and who are actually tainted.
Naam, watazamaji, kifo cha Albert Ojwang kimeleta hali ya huzuni na wasiwasi na maswali mengi yasiyo na majibu hapa nchini Kenya. Mpaka sasa bado wananchi hawajapata kujua ni vipi kifo chake kilivyofanyika chini ya maofisa wa usalama. Mjadala mkubwa ambao umekuwa ukizungumzwa siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti ni kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, kijana wa Gen Z mwenye umri wa miaka 31. Wabunge wanataka wale wote ambao wanashukiwa huenda walihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang waweze kukamatwa na kushtakiwa. Na hata kuna baadhi ya wabunge ambao wanaishinikiza serikali imchukulie hatua Deputy Inspector General Eliud Langat kwa sababu inasemekana ya kwamba kuna habari ambazo huyu Albert alikuwa amezichapisha hapo awali kuhusiana na Deputy Inspector General, na sasa wabunge pia na wao wameingilia ili swala na kutaka haki iweze kufanyiwa huyu Albert Ojwang. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapeleke kwenye bunge la seneti na bunge la kitaifa uweze kusikiza baadhi ya wabunge vile ambavyo wanaendelea kuzungumza kuhusiana na hili swala na ni hatua gani ambayo serikali inastahili kuichukua. Kuna wengine hata wanataka hili swala lipelekwe pale kwenye bunge liweze kujadiliwa pale, ndiposa haki ya haraka iweze kupatikana kwa huyu kijana Albert Ojwang ambaye aliweza kuangamia akiwa mikononi mwa maofisa wa usalama. Lakini kwanza, watazamaji wangu, nawaomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We have to be serious. We are playing with fire. I was an adult when there was detention without trial. Detention without trial was a bad thing. But being killed in a police cell is worse than detention without trial. It reminds me, Mr. Speaker, of the impunity we saw when, Mr. Speaker, then Vice President Moi lied to the country that Josiah Mwangi Kariuki had traveled out of the country when they had killed him. The same impunity we saw the police tell the country that Dr. Robert Ouko had committed suicide when they had killed him. The same impunity, Mr. Speaker, that I saw in South Africa in 1977 when an intellectual, Steve Biko, was brutalized in a police station, and they faced the world and they told the world that the guy had died from starvation. The whole world woke up and moved against South Africa to stop apartheid. I'm asking that this matter be escalated to a level whereby we must bring fear in government for government to respect human life. Mr. Speaker, it is not enough to ask that the Deputy Inspector General resigns. We want the same speed which we saw when our colleague was killed last month. When arrests were made, we want Mr. Eliud Langat to be arrested so that he can write a statement from a police station for it to be clearer to him that he has a responsibility. Mr. Speaker, the police officers who went to Migori and brought this boy from home to Nairobi so that Langat could see him when they are slapping him around should equally be arrested. Why are they walking free? As far as I'm concerned, seeing the shape of that face, the guy could not possibly would have wanted to hit the wall using the front of his head. It is only Parliament, Mr. Speaker, which can bring this to an end. We must protect our children. Members of Parliament in the National Assembly and here, That boy who is lying there is not in any way different from our own children. And it is this parliament that will bring this to an end. It is too much, and
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity. Mr. Speaker, I also wish to give my condolences to the family of the late Ojwang on his unfortunate demise at the hands of some rogue officers. Mr. Speaker, indeed it is unfortunate that at this time, after we passed a new constitution making the police service a service, that we still have people who are behaving in the manner that we have seen. Mr. Speaker, I'd want to call on the President to ensure that the police that have been found to be behind the death of Ojwang and who are actually tainting the name of the police should be charged and should be prosecuted, and it should be fast, because justice delayed is justice denied. The problem is we have seen in this country sometimes people are arrested, and when their angers go down, then the case disappears. To show seriousness, this case should be fast-tracked. And Mr. Speaker, if IPOA is not in a position to, occasionally the government has actually employed the services of external forces and external investigators. For us to have confidence, perhaps the government may need to even consider that, because it's really, really unfortunate that a young person should be killed in this manner. And Mr. Speaker, I just want to tell the public, sometimes I know the frustration of the public, but the members of parliament are not the ones who are responsible for the death. We are actually feeling the same pain. And Mr. Speaker, for those of us who come from Homa Bay County, we even feel it more because this is our county. And so we don't want people in our county to be killed, even Kenyans to be killed, but especially people from Homa Bay County. We are only just the other day we lost Honorable Ong'ondo Were. Now we are losing this man who is almost a neighbor to Honorable Ong'ondo Were. So, Mr. Speaker, we want to see seriousness in the way the government deals with this.
Watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale kwenye bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti, ambapo pia na wao wabunge wameingilia ili swala na wanaendelea kusukuma ili haki iweze kupatikana. Kwa hivyo sasa hivi watazamaji, hatuna budi ila tusubiri ni uamuzi gani ama ni hatua gani ambayo itakuwa inachukuliwa na serikali kudeal na ili swala la kifo cha Albert Ojwang. Sasa hivi watazamaji wangu, nao vijana wa Gen Z kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea hapo awali, nao wanaendelea kufanya maandamano yao kule jijini Nairobi Central Police Station, ambapo wanaendelea kumtaka Deputy Inspector General Eliud Langat aweze kujitokeza na kuweza kuzungumzia kuhusiana na ili swala la Albert. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hiki kisa ama kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea kule jijini Nairobi Central Police Station. Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na pia kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.